Mimi naitwa Nuzulack Dausen, ni mwanahabari lakini miezi kadhaa iliyopita nilikuwa mhariri wa habari za takwimu wa Mwananchi, mwanahabari wa Mwananchi Communication kwa maana ya magazeti ya Mwananchi na The Citizen.
Hongera sana kwa ushindi. Hongera sana kwa ushindi, na watazamaji wangependa kufahamu labda umeshinda tuzo, yani kategori gani?
Asante sana. Bye. Nimeshinda tuzo katika kipengele B ambacho kina husisha uandishi habari wa uhalisia katika masuala ya maji, original reporting on water resources. Kwa hiyo nimefarijika kwa miongoni mwa washindi leo hii.
Ugumu wa kuandaa habari za maji uko wapi kwa wanahabari?
Sehemu kubwa ni kwamba tunajua habari za maji ziko kila eneo, lakini ugumu mkubwa uko kwanza kwenye kufahamu kwa kina sekta yenyewe, lakini sehemu kubwa ya habari ambazo zinavutia au ambazo zinaweza zikaleta mabadiliko zaidi katika nchi zinapatikana vijijini. Kwa hiyo sio wanahabari wote wanaweza kwenda vijijini kwa sababu pia kuna masuala ya kifedha, lakini pia sio wote wanapenda kwenda vijijini kwa sababu kuna changamoto nyingi kule vijijini, usafiri na vitu vingine. Kwa kuna swala la uwezo wa waandishi kuandika sekta yenyewe, lakini kuna swala la rasilimali fedha kwenye vyombo vya habari kwenda kufanya hizo habari. Lakini tatu, naona ni hamasa ya watu kufanya habari za namna hii kwa sababu ni za maendeleo, kwa sababu watu wanataka habari za haraka haraka, labda akiandika habari za Irene Uwoya, akiandika hizo habari za wanamuziki, basi zinakuwa zinauza sana.
Okay.
Kwa hivyo
Na inasemekana wanahabari wengi wanakimbia habari za maji, sana sana watumia, yani wana post sana habari za siasa, lakini pia habari za kisanaa.
ndio.
Unahisi ni kwa nini wanahabari wengi wanakimbia habari za maji?
Kwanza nafikiri ni ile dhana kwamba habari za maji haziwezi kumtoa sana mtu. Unajua kwamba kuna baadhi ya watu wameingia kwenye tasnia ya habari kwanza ili wawe maarufu au wafanikiwe zaidi. Kwa kuna dhana ile kwamba akiandika habari za sanaa na michezo atakuwa maarufu ndani ya muda mfupi. Lakini pia tu kuna ile kuona kwamba kama habari za maji zinaboa hivi, kumbe sio kweli. Kwa sababu habari za maji unaweza ukaziandika vizuri kwa uweledi zikavutia hata wasomaji wengi au watazamaji wengi, iwe mtandaoni au kwenye magazeti au kwenye TV au hata wasikilizaji kwenye redio. Kwa hiyo ni zana tu ambayo imekuwepo, lakini naamini kwamba kama kukiwa na mafunzo kwa wanahabari na pia kukawa kuna uhamasishaji wa wanahabari katika kuripoti habari za maji, naamini kwamba tutakuwa tuna habari nyingi sana katika vyanzo vyote vya habari, kwenye vyombo vyote vya habari, iwe magazeti, televisheni, redio na mtandaoni.
Okay, cha mwisho kwa watazamaji.
Jambo la msingi ambalo ningependa kusisitiza kwamba ni lazima Watanzania wote tufahamu kwamba maji ni uhai, maji ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Tujitahidi sana kutunza rasilimali za maji, lakini sio tu kutunza, tuhakikishe kwamba mazingira yetu tunayatunza ili vyanzo hivi viendelee kuwepo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo nilikuta walishawahi kuwa na maji, kama huko Nachingwea walikuwa ishakuwa na miundombinu ya maji, ila kwa sababu tu wametunza vibaya ile miundombinu au wameharibu vyanzo vya maji, wamejikuta wameanza kupata shida ya maji, wakati miaka 5 iliyopita walikuwa na uhakika wa kupata maji. Kwa hiyo utunzaji wa miundombinu ya maji na rasilimali za maji zenyewe ni jambo la muhimu kama tunataka maendeleo yetu sisi binafsi, lakini na maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Shukrani sana.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.